Ambayo tunaenda kujinoma neno la Mungu, na Mungu wa mbinguni atakwenda kuwasaidia, kwenda kuwasaidia watoto wa Mungu. Wameweza uko tayari kusaidiwa? Basi tuna kichwa cha somo ambacho kinasema kama msingi ukiharibika, je, mwenye haki atafanya nini? Kama msingi ukiharibika, je, mwenye haki atafanya nini? Hebu sema tena, kama msingi ukiharibika, je, mwenye haki atafanya nini? Jenga nyumba yako. Jenga nini? Jenga nini? Jenga nyumba yako kwa Yesu. Jenga nyumba yako kwa nini? Jenga nyumba yako kwa nini? Ili nyumba yako isije ikafanya nini? Ikatikisika. Hebu sema tena, isije ikatikisika. Hebu sema tena, isije ikatikisika. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye atakayejenga kwa Yesu, atakayejenga kwa nini? Atakayejenga kwa nini? Nyumba yake iko imara. Iko nini? Iko nini? Kwa ukijenga msingi wako kwa Yesu, ukijenga msingi wako kwa nini? Ukijenga msingi wako kwa nini? Kwa Yesu. Kwa Yesu. Mwambie wenzako nyumba yako iko nini? Imara. Leo nataka twende taratibu tu tufundishane. Tufanye nini? Tufanye nini? Tufundishane tu taratibu hapa ili kila mmoja afanye nini? Aelewe. Na kama msingi umeharibika, kama mtoto wa Mungu unayo haki ya kukata rufaa. Hebu sema tena, ninayo haki ya kukata rufaa. Hebu sema tena, ninayo haki ya kukata rufaa. Hebu sema tena, ninayo haki ya kukata rufaa. Nitakuonesha huko baadaye kwamba walikuwa watu fulani ambao walikuwa wanatakiwa haki yao iporwe, lakini kwa sababu walijitambua basi wakakata rufaa wakapata ile haki yao. Sema wakakata rufaa wakapata ile haki yao. Sasa turudi tu taratibu. Wewe kwenye ufahamu wako ukisikia msingi unaelewa ni kitu gani? Wala zuri sana. Msingi. Ukasikia hapa msingi, unaelewa kama ni kitu gani? Wale wanafikiri, hebu sema tena msingi.
Mwanzo wa kitu fulani.
Na?
Mwanzo wa kitu fulani.
Mwanzo wa kitu fulani. Hebu mpigeni makofi, mpige vizuri sana. Sasa ule mwanzo ndio unaamua sasa kwamba kile kitu kipande kwa kiwango cha namna gani na kiwe na ukubwa kwa namna gani. Hicho ndio tunaita nini? Ukiona gorofa imepandishwa labda nani, labda ikapanda juu kwenda juu labda 20, ujue msingi wake huku chini una uwezo kubeba zaidi ya 20. Unaweza kubeba zaidi ya nini? Zaidi ya nini? Ukimwona mtu ameinuliwa juu sana, yani ameinuliwa sana zile, yani kiuchumi yuko juu, sio kwamba kinachomweka pale juu msingi. Hebu sema tena msingi. Sasa huo msingi unaweza ukawa ni Mungu au huo msingi unaweza ukawa ni waganga. Ndio inafanya nini? Kwa hiyo yule ukitaka kushindana naye bila kama na msingi wako kuwa imara, ina maana huwezi kushindana naye. Huwezi kufanya nini? Huwezi kufanya nini? Kwa hiyo kama sisi watoto wa Mungu, msingi yetu ikiwa imara, yani lazima tu tubarikiwe. Lazima tubarikiwe. Yaani misingi yetu ikiwa imara ni lazima wewe uwe ni tajiri. Ndio maana nasema hivi, atakubariki mjini, atakubariki na shambani. Lakini ili ubarikiwe namna hiyo, uwe na msingi mzuri wa connection wa Mungu. Lakini kinyume cha hapo utaishi yani mtu yeyote ambaye ameokoka alafu anaishi maisha ya tabu, anaishi maisha ya nini? Msingi wa wewe kuwa kwa Mungu sio kuishi maisha ya tabu, ni kuishi maisha ya furaha. Lakini msingi wa shetani yeye anaubomoa ule msingi, akishabomoa unaanza kuishi maisha ya nini? Ya tabu ambayo sio ya kwako. Hebu sema Bwana Yesu, nisaidie katika eneo la msingi. Rudia tena, nasema nisaidie katika eneo la msingi. Hebu sema tena, nisaidie katika eneo la msingi. Kwa hiyo ili kusudi uendelee kukua kiroho, uendelee kukua nini? Unahitaji msingi wa kukua kiroho. Kwa kweli? Kwa kweli nini? Na shetani anachokifanya, hata ukiona nyumba imeanguka, nyumba imefanya nini? Nani kinachotokea? Msingi ndio unashughulikiwaga kwanza. Msingi ndio unafanya nini? Ndio unafanya nini? Ukiteteleka tu kule chini, hata nyumba inapasuka. Unafanya nini?
Ukiona nyumba imepasuka pasuka, sio kwamba kule kupasuka imeanzia juu, shida iko kwenye nini? Kwa msingi labda umecheza kidogo au ume nani ume kile imeanzia chini, tunaanza kuona na huku juu kunaanza kuwa na ufa ufa, kunaanza kuwa na nini? Kunaanza kuwa na nini? Na nini? Na ufa ufa. Sasa ndio Daudi akapita katika mazingira, ikafika mahali ikabidi ulize swali, kama msingi ukiharibika ni una haki sawa, una haki sawa, lakini utafanya nini? Shida msingi umefanya nini? Umeharibika. Ndio maana nataka nikwambie kwamba sasa tumekuwa na ni jambo la ajabu sana ukasikia watu wanasema tukae tuanze kujadiliana ushoga, tuanze kujadiliana nini? Lakini hapo nyuma yani ilikuwa ni kwa herufi kubwa tu ni hapana. Ya nini?
Hapana.
Lakini kwa sababu msingi umeshatetereka, na wanasema sasa tufanye nini jamani, tukae tufanye nini? Tujadiliane, tupige kura, tuangalie wangapi wanasema ndio, wangapi wanasema hapana, wangapi wanasema nini? Lakini huyo atakayesema ndio, atakayesema anajua kabisa kwamba ni kitu hakifai, ila shida msingi umeshaharibika. Msingi umefanya nini? Umefanya nini?
Umeshaharibika.
Umeshafanya nini? Kwa hiyo utakuwa na haki ya kuwa tajiri, lakini hutakuwa tajiri, shida msingi umefanya nini? Umeharibika. Bwana Yesu msaada. Bwana Yesu msaada.
Amen.
Kwa hiyo kitakachotokea, kwa sababu msingi ulicho nani msingi ulicho nani umeharibika, kwa hiyo utajikuta sasa kwamba hata wale watu wanayepinga na wenyewe wanaingia kwenye misukosuko fulani. Wanaingia kwenye nini? Wanaingia kwenye nini? Kwenye misukosuko fulani. Kwa sababu yani ambao wanatakiwa wakae chini waanze kujadiliana hivyo vitu, labda ni wenda wazimu ndio wanatakiwa wakaanze kufanya nini? Ndio wakaanza kufanya nini? Ndio waanze kufanya nini? Kwa sababu huko ukasema kwamba labda ukaona mwanamke anaolewa ana sababu ya kuolewa, ana sababu kufanya nini? Anafanya nini? Ana sababu ya kufanya nini? Ana sababu ya kuolewa. Sasa mwanaume kwa nani anaolewa ana sababu ya atazaa. Unaweza kuzaa. Ukiona mwanamke kwa mwanamke anaolewa, hamna sababu wala hamna nini, hamna nini? Hamna nini? Hamna nini? Hamna sababu ya kufanya nini? Kwa hiyo inatakiwa tu wapatikane tu watu ambao yani wenda wazimu ambao msingi wao umeharibika ndio wakae chini waanze kufanya nini? Kwa sababu tayari kwenye Biblia imeshaonyesha kwa kwamba waliokuwa wamefanya hivyo Sodoma na Gomora wote wakateketea. Na wote hao wana nani sio kwamba hawajasoma, wamesoma, wanajua kabisa kwamba Sodoma na Gomora chanzo cha kuteketea ilikuwa ni kitu cha nini? Ilikuwa ni kitu cha namna hiyo. Lakini sasa kwa sababu msingi umeharibika, na shida msingi ukiharibika huoni tatizo. Bwana Yesu sana. Msingi ukiharibika, nataka nikwambie kwamba kwenye ibada utakuwa tu unajiendea tu bila utaratibu. Huo ni tatizo. Hata mtu akikwambia unaona kabisa kama vile anakuonea. Shida nini? Na ukitaka kujua kwamba msingi umeharibika, utakaona matokeo yake unaishia tu unapata ni chakula tu chakula, lakini huna hata akiba aina yote. Hiyo ndio shida kwamba msingi umefanya nini? Hata kitu kingine sio unakula chakula unachokipenda wewe. Unakula chakula ambacho kimepatikana. Ambacho kimefanya nini? Ambacho kimefanya nini?
Kimepatikana.
Ambacho kimefanya nini?
Kimepatikana.
Kimepatikana. Unajua kuna chakula ambacho unakipenda mtu. Alafu kuna chakula unakula ili tuwe kuwa na afya nini? Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema msingi.
Msingi.
Hebu sema tena msingi.
Msingi.
Hata leo wewe kwa Mungu unasuasua. Je, msingi wa baba zako ulikuwa ni mzuri? Ulikuwa ni msingi wa Mungu au ulikuwa ni wa kutambika? Ndio maana leo unakuta mtu unaenda kwa nini? Unaenda kwa nini?
Kwa kusuasua.
Unaenda kwa kusuasua. Bwana Yesu asifiwe. Hata nataka nikwambie kwamba hata leo kwenye kuolewa, kwenye nini? Kwenye kuoa na kuolewa, kwenye kuoa na kufanya nini? Hebu sema tena, kwenye kuoa na kuolewa. Ukikosea msingi ni shida kwenye maisha yako. Ni shida kwenye nini?
Kwenye maisha.
Ni shida kwenye nini? Labda nitolee tu mfano mmoja mzuri. Nitolee mfano mmoja mzuri. Tulikuwa na mama Sara hapa, alikuwa anaweza kukesha. Anaweza kufanya sasa, anaweza sasa. Anaweza?
Mama alikuwa anaweza hata kuwa anaweza kanisani, kwa kanisani. Lakini kanisani anakuja sasa. Mpaka nani, mpaka hata mchungaji anamtangulia. Shida ni msingi. Ndio maana nataka kuambia kwamba kuoa na kuolewa ukikosea ni hatari sana kwenye maisha. Ni nini? Ni nini? Ni nini? Kwa hiyo utakuwa yani upo tu, yani upo. Ile hasira ya Mungu, ile wivu wa Mungu kule ndani hamna. Unakuwa nini? Nini? Sasa ndio unaanza kutengeneza maisha yako yanaanza kuwa magumu. Yanaweza kuwa nini? Yanaweza kuwa nini? Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba wakati mwingine tunapita katika maisha ya mateso. Shughulikia misingi. Leo ukashughulikie nini? Msingi. Kama unampenda Mungu kisawasawa, mwambie Mungu wa mbinguni, huu msingi wa aina yoyote ambao unanifanya na kwenda kwako kwa kusuasua, msingi wa aina yoyote ambao unanifanya sioni matokeo chanya kwenye maisha yangu, nenda kaukate huo msingi. Ukishaukata huo msingi, utaanza kuona hatua zako zinakwenda mbele kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu msaada. Bwana Yesu msaada. Nataka nikwambie kwamba ukijenga msingi na ndio nani msingi wako kama umejengwa kwa Yesu, umejengwa kwa nini? Nyumba yako iko salama. Nyumba yako iko nini? Biashara yako iko salama. Watoto wako wako salama. Kwa sababu gani? Uko msingi ule wa Yesu ni mwamba imara usiofanya nini? Usiofanya nini? Usiotikisika. Lakini nje hapo hii misingi mingine inatikisika. Ukijenga kwa mume itatikisika. Ukijenga kwa mke itafanya nini? Itatikisika. Ukijenga kwa watoto itafanya nini? Wewe jenga kwa nani? Hebu sema Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Hebu sema tena Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Sema tena Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Sema tena Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu sana. Leo tumekuwa na changamoto nyingi. Tumekuwa nini? Watoto wanajua kuliko wazazi. Wanajua kuliko nini? Kujua nini? Wanajua kuliko nini?
Wazazi.
Kuliko wazazi. Na hiyo ni shida ambayo inakuja, mtoto anamdharau mzazi, ndio anakwenda kwenye njia zingine ambazo hazimpendezi Mungu. Kwa sababu gani anakwenda namna hiyo? Kwa sababu hebu sema tena, kwa sababu gani anakwenda katika njia hiyo? Hapa nikuulize swali. Wewe umemfundisha mtoto wako kwamba akaoe mwanaume mwenzake? Wewe umefundishwa namna hiyo? Wewe hujafundisha wala hujafundisha. Yeye nani amemfundisha? Bwana Yesu msaada. Bwana Yesu msaada. Bwana Yesu apesa. Mwambie mwenzako msingi. Mwambie mwenzako msingi. Kwa hiyo kuna mwanaume utalikutana nalo litakutengenezea msingi wa kwenda kwa shetani. Kwenda kwa nini?
Kwa shetani.
Unaenda jehanamu hivi hivi na huko unajiona. Unaenda nini? Unaenda nini? Unaenda nini?
Jehanamu.
Kwa hiyo kuna mwanamke utakutana nalo linakukamata mkono linakupeleka jehanamu. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo mwambie mwenzako msingi, hebu sema tena msingi.
Msingi.
Hebu sema tena msingi.
Msingi.
Hebu sema tena msingi.
Msingi.
Ukiharibika, mimi mwenye haki nitafanya nini?
Mimi mwenye haki nitafanya nini?
Rudia tena.
Msingi ukiharibika, mimi mwenye haki nitafanya nini?
Rudia tena.
Msingi ukiharibika, mimi mwenye haki nitafanya nini?
Rudia tena.
Msingi ukiharibika, mimi mwenye haki nitafanya nini?
Rudia tena.
Msingi ukiharibika, mimi mwenye haki nitafanya nini?
Rudia tena.
Msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Rudia tena.
Msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Pigie Mungu wako makofi. Kama ni jambo la kuoa alafu litakusababisha uende jehanamu, ni bora usioe. Au kama ni jambo la kuolewa litakalo kusababisha uende jehanamu au likutenganishe na upendo wa Kristo, ni bora mwambie Mungu wa mbinguni auwe huo mwili wako ili umpendeze Mungu. Lakini kuliko ukaitwa umeolewa, ukaitwa umeoa, alafu upendo wa Kristo ukatengana nao, alafu na lile jamaa au na yule bwana kwa ujasiri kabisa, huyo akakuchukua, huyo akakuchukua jehanamu. Nakusaidia nini? Yesu akasema kama mtu akaupata ulimwengu wote, yaani ukapewa hii Arusha yote ikawa ni ya kwako, alafu ukaiangamiza nafsi yako, itakufaa nini?
Yesu anauliza nini? Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba yaani wakati niendelea kuomba Mungu alichokuwa anafundisha, ili kwamba sisi watu ambao tumeokoka tunazidi kuwa wajinga. Tunazidi kuwa nini?
Wajinga.
Tunazidi kuwa nini? Tunazidi kuwa wajinga. Yaani tunashughulika na vitu ambavyo watu wakimuuliza kwamba wewe hivi unahangaika na hili jambo, unapata nini? Jibu atakalo anakuambia sijui. Atakwambia fanya
Sijui.
Lakini wanashughulika nalo, anafanya nini? Anafanya nini? Anafanya nini?
Anashughulika nalo.
Anafanya nini?
Anashughulika nalo.
Ndio anashughulika nalo. Hebu njoo hapa labda nikutolee mfano. Tolee mfano. Si mnamuona huyu binti yangu hapa eh? Si mnamuona? Sasa mtu akatoka pale kaenda kukaa mahali anaanza kumsema, anaanza kufanya nini? Anaanza kufanya nini? Anasema mimi namfahamu, yuko hivi bwana, yuko hivi bwana, yuko hivi bwana, yuko hivi. Sasa tuulize maswali. Katika kusema kwake kule kuna kitu anapata kwangu? Je, sisi tuliokoka hatuhangaiki na hivyo vitu? Tunahangaika navyo? Tunahangaika navyo. Tunapata nini katika kuhangaika huko? Kuna ujinga au hamna ujinga? Mwanzo sana. Wakati mtu asiyomjua Mungu, yeye anamwangalia huyo, kishaangalia anaona kuna nyota ya biashara. Kuna nyota nini? Kuna nyota nini? Ya biashara. Hawezi kusema yule sio ana nani, ana nini, ana nini. Anatafuta kambuzi kake, huyu anakwenda kule anasema nimemwangalia mtu fulani nimeona kama ana kanyota ka biashara. Sasa naomba tukachukue. Kwa nini? Anatoa sadaka kwa nini? Kwa nani, kwa nani? Anatoa sadaka kwa nani? Anatoa sadaka kwa mganga. Kwa unashangaa anamwambia tu wewe nenda tu, ukitaka na nini basi pale wewe ukifika tu pale ufanye kama unamwagi vile, kama unafanya nini? Alafu moyoni unasema nimeondoka na utajiri wako, nimeondoka na nini? Nimeondoka na utajiri wako. Alafu baada tu ya muda mchache wewe unasikia tu kukosa amani, unasema hivi kwa nini nimekosa amani? Kumbe ndio mtu ameshaondoka na nini? Ameshaondoka na utajiri wako. Mtu hapa anaweza akakushika mkono, akamwambia ubarikiwe na nini na nini bwana, siku nyingi bwana, mpaka anatikisa tikisa namna hii. Kumbe anasema naondoka na nini? Na mikono yake. Sasa kama watu wa Mungu, lakini shida ni misingi imefanya nini? Nani ni shida ni misingi imeharibika. Ukijaribu kutafuta watu ambao wanamtafuta Mungu, wanamtafuta nini? Yaani tumebakia hatumtafuti Mungu, tumebakia kulalamika, tumebakia kunung'unika, tumebakia kusemana vibaya, tumebakia kuona yule ni mchawi, tumebakia kuona yule ndio kizuizi. Ndio vitu ambavyo tumebakia nazo kama watu ambao tunakwenda mbinguni. Nenda kae tu bwana. Nenda vipi? Sasa ukiangalia kati ya mtu wa giza na mtu ambaye anasema kwamba ni nani, ni mtoto wa Mungu, nani ana akili zaidi? Huyu yeye ameona kitu cha mwenzake, ameona amekichukua. Amefanya nini? Amefanya nini? Amekichukua na ameondoka nacho na amekifanya kuwa miliki yake. Kwa nini? Kuwa miliki yake. Wewe umebakia tu unazunguka huko mtaani, unatembea na jina la mwenzako. Unatembea na jina nini? Hujakaribisha umaskini kwenye maisha yako. Sasa unakuta shida sio kwako, ni msingi ambao uko kwenu umeshaharibika. Baba yako ndio alikuwa kazi yako, mama yako ndio alikuwa kazi yako kusema watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia na nini, neno la Mungu hapa linatuuliza hapa kwamba je, kama msingi ukiharibika, je, mwenye wake wa Mungu atafanya nini? Kwa hiyo ukitokea kwenye familia ambayo msingi wa kumpenda Mungu uko vizuri, nataka nikwambie kwamba hata wewe utampenda Mungu, utakwenda kwa kasi ya ajabu kwenye maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kinyume cha hapo mtabakia mnatafunana ndugu kwa ndugu, ni kuwekeana vikao kila siku. Sasa mnapowekeana vikao ni msingi ni nini? Ni nini? Akatungine kwenye kusema hivi hata na mama mwenyewe ana support. Hata mwenyewe baba mwenyewe anafanya nini? Ana support. Sasa unakuwa ni msingi ambao ni mbovu, kila siku mnabaki mnayumbishana tu na maneno. Mnayumbishana na nini? Mnayumbishana nini? Hebu sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema tena Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Neno la Bwana linasema kama msingi ukiharibika, je, mwenye yake atafanya nini?
Neno la Bwana linasema kama msingi ukiharibika, Je, mwenye yake atafanya nini?
Je, mwenye yake atafanya nini?
Je, mwenye yake atafanya
Sema Bwana Yesu, mimi nisaidie. Msingi wangu ulioharibika, msingi wangu ulioharibika, naenda kutengeneza kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inajaribu kutueleza wana wa Israeli waliingia katika hali ya utumwa, katika hali ya nini? Ya utumwa. Ndio nabii Elia Akaingia, anasema hivi, akaitengeneza, akaichukua, akaijenga ile madhabahu, akapatengeneza pale mahali palipobomoka. Hebu na wewe leo hapa kafanye msako kwamba ni wapi palikuwa pamebomoka, kapatengeneze kwenye madhabahu yako ndani huko. Ukishapatengeneza pale, nataka nikwambia kwamba alafu utamwita Bwana wa Bwana, moto utalipuka na manabii 400 wa Baali wataaibika tu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Lakini bila kushughulikia vitu vya namna hiyo, utaanza kulaumu tu kusema, mbona nani nimemwomba sana Mungu, mbona hatanisaidia? Wewe bwana wewe msingi uko vizuri. Usije ukalazimisha kupandisha ghorofa mbili wakati msingi wako ni wa rumu moja. Sasa na Mungu akiangalia hapa, utaporomoka, utafanya nini?
Utaporomoka.
Utafanya nini?
Utaporomoka.
Utafanya nini?
Utaporomoka.
Utaporomoka. Ndio maana naye hataki kukupeleka pale juu alafu kaporomoka chini kwa ghafla. Nasema tena, kaporomoka chini kwa ghafla. Kwa hiyo leo ndoa nyingi zina shida. Shida ni msingi. Shida nini?
Msingi.
Watoto wanalawitiwa huko, shida nini?
Msingi.
Ni msingi. Leo watu wanaume kwa wanaume wanaoana, shida ni nini?
Msingi.
Ni msingi. Shida ni nini?
Msingi.
Shida ni nini?
Msingi.
Mimi najiuliza, sijui wanaambiwa nini? Sijui wanaambiwa nini mpaka nakubali. Lakini kama msingi wako mbovu mbovu, hata wewe ukipewa hela, ukipewa nini? Unayumba. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apewe sana. Bwana Yesu apewe sana.
Amen.
Hebu sema mimi nitailinda imani, nitakuwa mwaminifu mpaka kufa.
Mimi nitailinda imani, nitakuwa mwaminifu hata kufa.
Rudia tena.
Mimi nitailinda imani, nitakuwa mwaminifu.
Rudia tena.
Mimi nitailinda imani, nitakuwa mwaminifu mpaka Mimi nitailinda imani, nitakuwa mwaminifu mpaka kufa.
Rudia tena. Na mwingine baba anasema hivi, sasa si waache tu sasa wafanye hivi. Kwa kufanya namna hiyo usifikiri kwamba utakuwa salama. Kwa sababu vitu vinaleta laana. Vinaleta nini?
Laana.
Na Mungu akiangalia, auangalii wale, anaangalia kanisa. Na hilo kanisa ni mimi na wewe. Kwa hiyo inatakiwa hivyo ni vitu vya kuvikemea kwa herufi kubwa, sio herufi ndogo. Bwana Yesu sana.
Amina.
Kwa herufi nini? Kwa herufi nini? Hata kujitokeza barabarani uwe tayari kupinga kwamba hii dhambi ya machukizo haina nafasi ndani ya taifa la Tanzania.
Amen.
Hii ndio vitu vinavyokuja vinaleta hata shida. Mvua tunaanza kusumbuliwa. Wewe unafanya nini? Kwa hivi ni vitu vinakuwa vya nani, vinakuwa vya nani, vinakuwa vya machukizo. Ukienda mashuleni walimu wanalia, wanafanya nini? Kwa sasa imebakia wewe unamlaumu nani? Unamlaumu nani mwalimu, naye mwalimu anakulaumu wewe. Yaani tumebakia tunalaumiana. Kwa hiyo hapa inatakiwa wapatikane watu wenye akili ambao watasimama kumwambia Mungu wa mbinguni, hii uovu wa namna hii tunaufyagilia mbali, utoke kwenye mipaka ya Tanzania yetu. Utoke kwenye mipaka ya nyumba yako. Mwambie Mungu aifyagilie mbali, itoke kabisa. Ifanye nini?
Toke kabisa.
Unajua zamani hata wazazi walikuwa na utaratibu, walikuwa wanafanya nini? Walikuwa na utaratibu muda hata mtoto kurudi. Lakini sasa hizi watoto wanakwenda tu, yani hata wamezidiwa akili hata na kuku. Wamezidiwa nini? Kuku tu akifika ile saa 12 anaanza kusogea nyumbani nini? Taratibu taratibu. Lakini watoto wa saizi yani hawana mwelekeo. Hata saa 5 hata hana mwelekeo wote. Wewe umelala, mtoto hana hata kazi yote, anakuja kukugongea, alafu unaona tu ni sawa. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu sema tena msingi.
Msingi.
Hebu sema tena msingi.
Msingi.
Kwa hiyo msingi wako kuwa mbovu, nataka nikwambie kwamba kitakachotokea utaenda jehanamu. Unaenda nini? Unaenda nini?
Jehanamu.
Hutaweza kumpendeza Mungu. Utampendezaje Mungu sasa wakati msingi ni mbovu? Kwa hiyo utabaki tu unakwenda kanisani ile, ni watu wanakuona ile na nini na nini, lakini hujishughulishi na mambo ya Mungu. Maana unaweza kujishughulisha na mambo ya Mungu. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo leo kila mmoja utengeneze msingi, utengeneze nini?
Msingi.
Utengeneze nini?
Msingi.
Utengeneze nini? Yaani unabaki tu unakuwa na kiburi cha ajabu ajabu. Kiburi cha nini? Ah, mimi haunielezi kitu, mimi haunielezi kitu, mimi haunielezi kitu, haunielezi. Nani ataeleza kitu pale mimi? Mimi hawezi kunieleza kitu. Hawezi nini? Hawezi kueleza kitu. Mbona maisha yako ni ya shida? Ukiwa unaumwa mnyenyekevu kweli kweli. Unakuwa nini? Unakuwa nini? Lakini bahati mbaya kuna kijana fulani kudanganya huko umekula pilau, basi unafikiri uko pale pilau haitayayuka tumboni. Itabadilika tu muda mchache, hamna kitu, hamna nini. Unaanza kujidai sasa, mimi haunielezi kitu, haunielezi nini? Bwana Yesu sana. Mwambie acha ujinga, acha nini?
Acha nini? Mwambie haya maisha yana nini? Yanasonga mbele. Hata Mungu akikuweka juu namna gani, tengeneza msingi wako mzuri wa kuheshimu watu. Wa kuheshimu nini? Wakina Sabaya leo wako wapi? Eh? So kwa anasema hivi, ukimwita anakuambia usiniite, sio anasema niite General Commander. Yuko wapi sasa hivi? Mwite nini? Yuko wapi? Ndio nikwambia kwamba usijisahau, usifanye kama msingi mbovu, utajisahau tu kwa sababu umekula pilau, utajisahau tu kwa sababu msingi wako nini? Nataka nikwambia kwa sababu tu Mungu amekuinua kidogo, kwa sababu msingi wako ni mbovu, utajisahau. Utafanya nini? Utajiona kwamba wewe utaanza kujiita mimi ndio top. Ndio nini? Ndio nini? Lakini ukiporomoka pale utapata shida kwenye maisha yako. Utapata nini? Na wakati mwingine Mungu akitaka kukushusha, unataka kuambia kwamba utatumika kwa mtu wa nani wa chini yako ndio atakuongoza. Utafanya nini? Kwa hiyo leo ukiwa na ndoa nzuri, usijidai, usifanye nini? Endelea tu kunyenyekea mbele za Mungu. Utakufanya nini? Umepata hela, wewe endelea kushuka tu mbele za Mungu. Endelea kushuka nini? Endelea kushuka nini? Itakusaidia hiyo Mungu kuendelea kutengeneza msingi wako kuwa imara, usitikiswe na jambo lolote. Bwana Yesu sana. Dada mmoja Mungu akamsaidia. Alikuwa amepata na kaukame kidogo kwa kufanya nini? Kwa kuolewa. Kufanya nini? Akaja kuolewa, akaja kufanya nini? Akaanza kuwasema wenzake, akaanza kusema nini? Akaanza kusema nini? Wenzake anaweza kupita na nani anataka kwamba wewe unaweza kushindana na mimi. Wewe ni hata tu shape, kwa nini shape ya kukosa mwanaume? Akaanza kufanya nini? Akaanza kufanya nini? Akaanza kujisifu, akaanza nani akaanza kwanza hata mwaka ulisha. Hata mwaka ukuisha. Ile yani ikafanya nini? Ikavunjika. Ikafanya nini? Ilipovunjika akachua tu na katumbo kako nini nde. Kako nini? Alafu na ni ngumu sana watu wajisogeze wakati na mimba hapo, wanaume hawezi kuona hata tipu upati kabisa. Eh? Eh? Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli, ni kweli eh? Hapo wasogeaji, hapo wasogeaji. Wanakuachaga mtoto akifika kama miezi sita sita hivi. Ndio anaanza kusogeza. Hapo anakuvizia naye akutandika nyingine afanye nini? Wameweza kumsingi ukiharibika. Msingi ufanye nini? Msingi ufanye nini? Ukifanya nini? Ukiharibika. Je, mwenye haki atafanya nini? Sasa msingi imeharibika. Sisi watu ambao ni watu wenye haki, hebu tukae kwenye maombi. Tukae nini? Tumtafute Mungu, tumtafute Mungu ili Tanzania yetu iwe salama. Tanzania yetu nini? Na dunia nzima iwe nini? Iwe salama. Yaani wewe ikawe chachu cha kukemea uovu na watu kuendelea kumrudia Mungu. Nataka kumrudia nini? Mungu. Juzi nilikuwa nasikia wanafanya tathmini tu kwamba mkoa wa Dodoma ule wamefika sijui watu karibia 9,000 ambao tayari yani wameshajisajili wao ni mashoga. Wao ni nini? Wao ni nini? Hapa Arusha sema ile nani yenyewe tu nimeisahau kidogo. Kwa hiyo shetani anachokifanya yeye anakulaga chini, anakulaga nini? Kwa hiyo mtakuja mtashangaa tu mmedumbukia wote, mmefanya nini? Mmedumbukia nini? Mmedumbukia wote. Na anakudumbukizaje? Wakati mwingine ndio maana nataka kukwambia piga vita sana umaskini. Sina piga nini? Piga nini? Nataka nikwambie kwamba mtu wakati mwingine sio rafiki yako, lakini akitaka urafiki wewe umekula kuku 10 kwa wakati mmoja, utaacha kutokuwa rafiki yake? Bwana sana. Utaacha kuwa rafiki yake. Uyakaa nakwambia nani na hii bado ni ya kwako, na hii nani? Uyakaa na nyingine. Sasa mimi nimetosha, nakwambia beba. Nani? Bwana kufutie. Alafu nini? Kuna ni anaitwa na mtu atoyo. Na mtu mpaka nyumbani, mpaka nini? Utaacha kumkumbuka? Eh? Wameweza kumsingi. Ukifanya nini?
Ukiharibika.
Ukifanya nini?
Ukiharibika.
Atafanya nini? Ndio maana ukuta binti amekula tu ndani kipande tu kile cha kuku tu kile nusu kuku ile. Hamsikii mzazi kabisa. Hamsikii. Hamsikii? Hata angemwambia namna gani anaondoka vile. Shida nini?
Nimeshakula kuku. Bwana Yesu sana. Mungu wa mbinguni awasaidie sana wakina mama, awasaidie sana mabinti. Awasaidie nini? Sana. Lakini tulipo mahali ambapo tupo sio pazuri. Anasema ajizania amesimama, angalia asije akaanguka. Asije kufanya nini? Sasa hizi tunapata wasiwasi hata vijana wanapoambatana wawili, hata nyinyi wanawake mnapoambatana wawili tunapata wasiwasi. Kwa sababu gani mpaka tunapata wasiwasi? Msingi umeharibika. Bwana Yesu sana. Msingi umefanya nini?
Umeharibika.
Naye mataasisi yote yaliyoleta huo upuuzi namna hiyo yalikuja kama vile kuja kusaidia vitu fulani. Yaani ilikuja kama kakikoba vile. Lakini kumbe kama kakikoba vile ndo mnapewa kupitishiwa kwanza ile semina, ndo mnapewa nini? Mnapewa ile mikopo, mnapewa ile mikopo. Kwa hiyo unaenda kumwelimisha mwenzako akachukua nani? Akachukua mkopo, unamuingizia kuzia nani? Bwana kuna raha tukioana sisi wako kwa sisi au wanaume sasa wamekuwa wakatili kweli kweli. Lakini sisi tunaona sisi wanawake nini tukioana hivi ipatakuwa hamna shida, nani masuala ya kugombana gombana itakuwa hamna. Wewe unaoneje hilo jambo? Unaanza nani kubishabisha, umepigwa mkopo, watu wamepigwa nini?
Mkopo.
Alafu unakutengenezea mazingira magumu, rejesho unaanza kusumbua. Unaanza kufanya
Kusumbua.
Alianza kufanya nini?
Kusumbua.
Kusumbua. Haya, tukufilisi au unaolewa? Ah, naolewa. Kwa hiyo Mungu amekuja tusaidie. Tupige vita umaskini, tupige vita nini?
Umaskini.
Tupige vita nini?
Umaskini.
Tupige vita. Lakini anasema kama msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini? Hebu sema tena msingi.
Msingi.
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 Uko msingi wa Kristo, uko msingi wa shetani. Sasa wewe unajenga kwenye msingi gani? Na tabia ya mtu inaweza kukufundisha kwamba anajenga kwa shetani, na tabia ya mtu inaweza kutuonyesha kwamba anajenga kwa Mungu. Anajenga kwa nani? Hebu tuangalie maandiko. Fungua kile kitabu cha Zaburi. Ile Zaburi sura ya 3 na mstari wa 11. Hebu soma. Zaburi ya 11 na mstari wa 3.
Kama msingi ikiharibika, kama msingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Yaani ni swali. Kama msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini? Ni nini? Ni nini? Ni swali. Fungua kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 3. Na mstari wa 11. Ile Wakorinto wa kwanza sura ya 3. Wewe unaandika unaweza kuanzia mstari wa 10. Unaandika unaweza kuanzia mstari wa 10 mpaka ule wa 18. Mpaka ule wa 18. Utajisomea tu vizuri hapo kwa utaratibu. Soma mstari wa 11.
Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka.
Anasema maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuiweka. Rekebisha mic yako vizuri. Hakuna maana, sema maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kufanya nini? Hebu tuseme wote msingi mwingine.
Msingi mwingine.
Hebu rudia tena, sema msingi mwingine.
Msingi mwingine.
Ila isipokuwa ule uliowekwa na nani? Umewekwa na nani?
Yesu Kristo.
Yaani hebu tuseme wote pamoja. Hamna mtu anaweza kuweka msingi mwingine
Hamna mtu anaweza kuweka msingi mwingine
ila isipokuwa ni ule umekwisha kuwekwa na nani?
Na Yesu Kristo.
Na Yesu Kristo. Kwa hiyo akasema mtu ajiangalie namna ya kujenga. Bwana Yesu sana. Yesu hajakujengea wewe maskini. Hajakujengea nini?
Yesu hajakujengea wewe magonjwa. Hebu sema Yesu hajanijengea mimi magonjwa.
Yesu hajanijengea mimi magonjwa.
Sema Yesu hajanijengea mimi kansa.
Yesu hajanijengea mimi kansa.
Sema lakini huo msingi wa kansa yuko mtu ambaye amefanya nini? Ameujenga. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo anasema kila mmoja aangalie jinsi ya kufanya nini. Kwa hiyo kwenye jambo la kujenga kwenye ule msingi, yani sio la Godfrey, ni la mtu binafsi. Hebu sema la mtu binafsi. Hebu sema la mtu nini? La mtu nini? Ndio tunajenga kwenye nini? Kwenye ule msingi. Na huo msingi nani ameuanzisha?
Yesu Kristo.
Nani ameuanzisha?
Yesu Kristo.
Nani ameuanzisha?
Yesu Kristo.
Kwani Yesu ameanzisha ndoa za mateso? Yesu ameanzisha ushoga? Yesu ameanzisha magombano? Huo msingi wa magombano unatoka kwa nani? Maana watu wanaogopa kusema. Sema umetoka kwa nani? Shetani ndio amejenga hiyo misingi. Sema nabomoa. Sema nabomoa. Sasa kuna wengine wanakuwa wana tamaa. Anataka ajenge huku na anataka ajenge huku. Yesu yeye amekataa. Ataka kama umeamua kujenga kwake ujenge kwake tu. Ujenge nini? Ujenge nini? Na ukijenga kwenye huo msingi, nataka nikwambie kwamba huwezi kuwa msumbufu kanisani. Huwezi kuwa nini? Huwezi kuwa nini? Huwezi kuwa msumbufu kanisani. Bwana Yesu sana. Utakuwa ni kondoo, utakuwa mbuzi. Utakuwa nini?
Utakuwa kondoo.
Utakuwa nini? Mbuzi. Utakuwa nini? Shida na nini? Nataka nikwambie kwamba mbuzi ana ikikaa Hatapata thawabu.
Ikikaa atapata thawabu.
Leo tunashindwa kupata thawabu maana kazi zetu hazikai. Hazifai nini? Hazifai nini? Mtu kumnani tu kumpa tu jukumu hivi, yaani analalamika kweli kweli, anafanya hivi, anafanya hivi. Unaambia tu hebu nani utafanya jukumu fulani, sababu kweli kweli, alafu nataka apate nini? Baraka sana. Tunajichelewesha wenyewe. Tunachelewesha nini? Tunachelewesha nini? Nilikupeleka kwamba kipande cha kukata rufaa, kipande cha kukata nini? Kama msingi wako umeharibika, pia tunaweza kukata rufaa. Tunaweza kukata nini? Tunaweza kukata nini? Tunaweza kukata rufaa. Kuna mabinti walikuwa wanne wakati ya ile safari ya kutoka Misri. Wakati wanakwenda, walipokuwa wanakaribia kufika ile nchi ya ahadi, baba yao akawa amekufa. Na pakawa hamna namna ya, unajua urithi mpaka sasa huwa wanawapaka sana nini wanaume, ndivyo? Sasa yule baba alikufa, alikuwa ana mtoto wa kiume, ana mtoto wa nini? Wa kiume. Kwa hiyo sasa nani sasa angeweza kupokea ule urithi? Wale mabinti wakamwendea Musa. Walipoendelea kumwendea Musa kwamba sisi baba yetu amefanya nini, amekufa. Kwa hiyo sasa nani atapokea urithi? Tunaomba sisi tupokee huo urithi. Musa akasema hii utaratibu haupo. Utaratibu nini? Haupo. Mungu anamwambia Musa, anasema hawa watu wana haki wapewe. Wakapewa sehemu ya baba yao. Mabinti wakapewa sehemu ya nini? Wakapewa sehemu ya nini? Maana walikata rufaa. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba na wewe una haki ya kupata vitu fulani, lakini shida msingi umeharibika. Sasa leo twende mbele za Mungu ukakate nini? Ukakate rufaa kumwambia Mungu wa mbinguni, kwani najua msingi umefanya nini, umeharibika, lakini nimetengeneza msingi, nina haki kama mwanao nipokee kitu fulani siku ya leo, na Mungu aanze kutembea na mimi na hatua zangu ziendelee mbele kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Nenda kwa msingi uliokuwa umeharibika ukatengenezwa kwa jina la Yesu Kristo, na hatua zako zikaendelee mbele na ukapata heshima kwenye familia kwa jina la Yesu Kristo, na ukaoneshwa kwamba una haki ya kumiliki na kumtawala kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Nenda kastawi kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema tena misingi.
Misingi.
Rudia tena, hebu sema tena misingi.
Misingi.
Hebu sema tena misingi.
Misingi.
Kwa hiyo kwenye issue ya mtu kufanikiwa, ya mtu kuwa juu, mwambie msingi una sehemu kubwa sana. Fungua kitabu cha Kumbukumbu nani? Cha Hesabu hapo. 27 na mstari wa 7. Kitabu cha Hesabu hapo 27. Iko karibia na Walawi. 27 na mstari wa 7. Au ili tujinome vizuri tuanzie mstari wa 6. Hebu soma.
Bwana akanena na Musa na kumwambia, hao binti wa Selofehadi
Bwana akanena na Musa na kumwambia, hao binti wa Selofehadi
wananena lililo haki,
wananena lililo haki,
kweli utawapa milki ya urithi
kweli utawapa miliki ya urithi
pamoja na ndugu ya baba yao,
pamoja na ndugu ya baba yao,
nao utawapa urithi wa baba yao.
nao utawapa urithi wa baba yao. Bwana Yesu sana. Hao binti wananena nini? Yaliyo haki, kwa sababu baba alikufa. Sasa kisheria baba alikuwa na mtoto wa kiume, kwa hiyo maana akawa wataka lile fungu liende mahali pengine, lakini wale wakanena haki, wakanena nini? Ndio Mungu anawaambia hao binti wananena nini? Yaliyo haki, wape sehemu ya baba yao. Kwa msingi pale ukavunjwa, palikuwa hamna zile taratibu za mtu nani mwanamke wa aina yoyote kupewa urithi, palikuwa hamna, lakini ule utaratibu ukafanya nini? Ukavunjwa. Kwa nataka nikwambie kwamba iko misingi leo ikawa imeweza ikawa imekung'ang'ania kweli kweli, yali ndoa la shida, la mwanaume la shida, au mwanamke la shida, ikawa imekung'ang'ania, ikawa imekung'ang'ania kweli kweli, lakini unaweza ukasimamisha hoja, Mungu wa mbinguni akakusaidia leo leo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu sana. Najua kuna watu wengine ni kama mashetani, kama nini? Ni kama nini?
Mashetani.
Ukicheka nakwambia unacheka nini? Ukinuna umenuna nini? Kwa hiyo ukitaka ucheke, unachekea ukutani, unachekea, unageukia pembeni, unacheka. Maana ukicheka tu anakuona vitani ni shida. Tayari nini?
Shida.
Na ukishika na simu ndio umeanzisha balaa nyingine, itatupwa kwenye maji. Bwana Yesu sana.
Amen.
Maisha ya mpaka nini? Bwana Yesu sana. Yaani unaanza kuyaishi maisha ya jehanamu wakati bado hujafika wapi? Usione tu watu wanatembea hivi, usione watu wanafanya. Usione watu wanakufa kufa tu, unasema jamani, mbona alikuwa nani amekufa tu ghafla, amekufa nini? Amekufa nini? Yaani amechomwa na ule moto wa jehanamu kule mpaka zile valve za moyo nani zimefeli, zinafeli. Zinafanya nini? Zinafanya nini? Zinafeli. Nafika mahali wengine valve za moyo zinatanuka kwa sababu ya shida. Kila siku ni migogoro. Kila siku nini? Kila siku nini? Hamna vitu vibaya kama mambo ya migogoro. Ukiona nani mazingira yote ambayo yanakupeleka kwenye mgogoro, kimbia kama una akili nzuri. Unazungumza. Kimbia kama una akili nini? Maana shida ya migogoro ndio utakuja kutetea mazao, utakufa ghafla. Hapo watu wanasema amerogwa, lakini kumbe amejiroga mwenyewe. Umejiroga nini? Umejiroga nini?
Mwenyewe.
Alafu sasa ukifuatia unakuta kabisa familia nzima watoto wote watano, yani wote pito moja. Pito nini?
Moja.
Dada, ukubana amenifanyia hivi. Unasema he, afadhali yako. He bana mimi he he. Jamani, ina maana je, mlizaliwa watu wote kwa nini? Kwa nani? Hebu sema huo msingi na ukanyaga kwa jina la Yesu Kristo. Sema na ukanyaga kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo unakuta hamna mtu wa kumtia moyo nini? Mwenzake. Sema na utakata rufaa. Unakata nini? Si hawa mabinti walikata rufaa, wakaonekana wana sehemu ya kufanya nini? Nani ya kupewa. Bwana Yesu sana. Na wakati mwingine nakupeleka kwenye kipande kingine kwamba wakati unakuta mtu vitu vya mtu vinakufa kufa vinafanya nini?
Vinakufa kufa.
Shida ni msingi. Shida ni nini?
Msingi.
Shida ni nini?
Msingi.
Ni msingi. Tukienda kwenye Biblia kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza, fungua kwa mwanangu. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 16 na mstari wa 34. Wafalme wa Kwanza sura ya 16 na mstari wa 4. Mstari wa nini? Wa 4.
Mtu amfiaye Baasha mjini.
Mstari wa 34. 34. Mstari wa 34. Sio mstari wa 4. Mstari wa 34.
Katika siku zake Hieli Mbetheli
Katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko,
akajenga Yeriko, akatia msingi yake katika kufiwa na Abiramu.
Akajenga Msingi wake kwa kufiwa na
Abiramu mzaliwa wake wa kwanza.
Mtoto wake mzaliwa wa kwanza akafa. Yaani angeenda pale akakaa tu palikuwa hamna shida. Lakini alipoanza kujenga nyumba tu ikamlazimu mtoto afanye nini? Afe. Tutapata sababu alikufa kwa sababu gani? Twende.
Na kuyaweka malango yake na kufiwa na mwana wake mdogo Segubu.
Asema hivi alipomaliza kujenga kusimamisha yale malango tu akafiwa na mtoto wa mwisho. Akafiwa na mtoto wa nini?
Wa mwisho.
Akafiwa na mtoto wa nini?
Wa mwisho.
Sasa leo adhabu zinaweza zikatofautiana. Wewe unaweza ukasimamishwa, lakini ile unamaliza tu akili yako inakuwa sio nzuri. Sio nini? Sio nzuri. Au unaweza tu ile kuanza tu unakashangaa kwamba kila kitu chako kina paralyze. Unafanya nini? Kwa hiyo nataka nikwambie hatua moja kuanzisha nyingine ile, kama hujaishughulikia misingi vizuri, kuna madhara makubwa hapa baadaye. Kwa hiyo kama sisi watu ambao tumeokoka, tunatakiwa kuishughulikia hiyo misingi. Hata kwenye familia yenu angalia ni misingi ya namna gani ya kufa kufa mapema. Na msingi ya nini? Mtu amesimamisha tu misingi kufanya nini? Ile wanawake wanadumu sana, lakini wanaume wanakufa mapema. Wanakufa nini?
Mapema.
Na wakati mwingine vifo vyao wewe vinakuwa vya ajali. Ni msingi ambao umesimamishwa katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo inatakiwa kama watoto wa Mungu tuanze kufanya nini? Tuanze kushughulikia nini? Tuanze nani? Tuanze kushughulikia. Wengine msingi ambao umesimamishwa ni nani? Ni kuwa na makaburi mengi pale, yani kama ni mahali pa kuzikia, lakini kumbe ni nani? Kumbe ni kwenye nyumba ya mtu. Yafanya nini? Yamepangana pale. Wengine misingi ambayo imewekwa lazima mtoto wa kwanza afe. Ni misingi ambayo imefanya nini? Nani imewekwa. Wengine misingi ambayo imewekwa kwamba mkipata ujauzito lazima mteseke kwanza. Mteseke nini? Mteseke nini? Hiyo ni misingi tu ambayo imefanya nini? Imewekwa. Kwa hiyo hata ukimwambia hivyo asema sisi ndio tulivyo, yani hakutia hata moyo, atakwambia yani huku kwetu ndio tulivyo. Ndio tulivyo nini? Lazima tutapika kwanza miezi 4, alafu utakaa tu, utakaa hata usihangaike kwenda hospitalini. Usihangaike nini?
Kwenda hospitalini.
Kwa sababu ilivyo Hiyo ni misingi, ni nini?
Tulivyo. Ni misingi.
Ni nini?
Ni misingi.
Wengine misingi yao ni kwamba mtoto wa tatu ni lazima afanye nini? Afe. Kama jawa basi atakuwa na selimundu. Kweli vitu vya kufanya nini? Vya kwanza kufanya nini? Kushughulika nao. Wakati mwingine anaweza kuwa anajidai, mimi nimeolewa. Kumbe sheria za kwenu ni miaka ni 5. Sasa kwenye miaka 2 hapo unajidai kwamba kweli kweli yani unaselebuka. Ukifika watano, ukifika nini? Kadi nyekundu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine misingi ambayo imewekwa kwa imewekwa nini? Ukiolewa fulani mwezi mmoja. Lakini hii miezi mingine yote inayofuatia huko unalia mpaka unaondoka hapa duniani. Ni misingi ambayo ifanya nini? Ambayo ifanya nini? Unachukiwa na wifi, unachukiwa na mume, yani kila mahali wewe ukienda mpaka mahali mpaka wakati mwingine mtu anauliza uli, unasema nakula mpaka vyakula vimebaki mpaka nani, au twendeni hata ndani yetu, twendeni hata mkale kidogo. Wanakula wanasema hivi nini hiki kitu kinachomkondesha? Kinachofanya nini? Kinachofanya nini? Shemeji anakugonga, wifi anakugonga, mama anakugonga, jirani anakugonga, akija baba naye ndio hivyo. Utakuwa na afya? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana.
Amen.
Mimi nataka nikwambie kwamba misingi imebadilika nini? Ile misingi imefanya nini? Imeharibika. Nataka nikwambie kwamba Mungu atakuwa wa ajabu kweli kweli. Eti ng'ombe ajifungue salama, alafu mwanadamu aende akapasuliwe. Eh? Unasikia vifo vya mama na mtoto, vya mama na mtoto. Vifo vya nini? Mbona ng'ombe atasikii kwamba alikuwa amekufa wakati anajifungua? Shida ni misingi, shida ni nini? Tushughulikie misingi watu wa Mungu. Watu wanabaki wanasema ni vyakula wanavyokula, ni vyakula wanavyokula. Bwana bwana, wewe shida sio vyakula, shida sio nini? Sio nini? Sio nini?
Vyakula.
Ni shida sio vyakula. Nataka nikwambie kwamba shida ni misingi imefanya nini? Imeharibika. Ufalme wa nani wa kishetani umepofusha fikra zetu, alafu umetupeleka katika njia zake, ila hatujui kama tunaenda katika njia zake. Ndio maana hata lile jambo linakuwa chukizo mbele za Mungu, alafu tunaanza kuishi maisha ya utumwa. Maisha nini? Maisha nini?
Utumwa.
Maisha nini? Maisha ya utumwa. Utumwa unapigwa hela ya mkopo, unapigwa nini? Ila mkopo, hata maombi yanaondoka kabisa. Maombi yanafanya nini? Unasema Mungu anasema tusifanye kazi na tusile kabisa.
Nani anatusini? Nani tunakwenda kanisani, tunakwenda kanisani, tunakwenda tu kanisani kila tunakwenda kanisani tu kila siku. Unaweza hata kuwasema watu wenzako wanaenda kanisani. Lakini kumbe shida sio ya kwako. Shida ulivyochukua tu ule mkopo ukaharibu msingi. Ukaharibu nini? Msingi wako wa kimungu. Ikanyonya ile nguvu. Iliponyonya ile nguvu tayari ukawa ni mcharuko. Ukawa nini? Ukawa ni nini? Hebu sema nakataa upumbavu kwa jina la Yesu Kristo.
Nakataa upumbavu kwa jina la Yesu.
Sema nakataa upumbavu kwa jina la Yesu Kristo. Sema misingi aina yote iliyowekwa, nikianza lile jambo fulani, mtoto wangu afe wa kwanza na wa mwisho. Sema nakataa hiyo roho kwa jina. Kwamba ukimaliza tu nyumba upate msiba. Nani anataka ujinga? Ukinunua tu uwanja ile biashara yako ife ili usianze usijenge pale. Nani anataka nani? Anataka vitu vya namna hiyo? Nataka nikwambie kwamba tupambane na hii misingi, tupambane na nini? Tupambane na nini? Tupambane na hii misingi kwa jina la Yesu Kristo. Misingi aina yote ambayo inakufanya wewe ukiweka akiba sana, umeweka 1000. Sema nakataa ujinga kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena nakataa ujinga kwa jina la Yesu Kristo. Wewe unabakia tu mate yamejaa mdomoni, mate yamejaa nini? Umetamani chips huwezi kununua. Umetamani nyama ya nguruwe huwezi kununua. Yaani unabakia tu mate yamejaa mdomoni. Nani anataka ujinga? Sema nakataa huo msingi wa namna katika timu. Mwingine akafikiri baba akiolewa wala beta nini, kumbe ndio imekuwa tabu. Baba watu anaenda kwenye sokoni kila siku anakuletea nani, anakuletea tu nani mamboga ya viazi yale, kila siku mamboga ya viazi. Akijitahidi hapa mbeba sada nani sado ya nzima ya dagaa. Unapiga dagaa mpaka ukisalimiana na wenzako ukifanya hivi inakuwa shida tu. Na nataka ujinga huo.
Tunakataa kwa jina la Yesu ujinga.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tena anakwambia mimi nimesomea kabisa. Hizi bwana ni nzuri, hata madaktari wanashauri kabisa. Maana zina madini chuma hizi. Zina madini? Zina nini? Lakini tena hata na sisi tunajua bwana madini chuma bwana hata kwenye maini yanapatikana. Hata kwenye nyama inafanya nini? Inafanya nini? Kwa hiyo usije ukamkanyagia mwenzako nani sado nini? Akibadilisha sana mboga za viazi. Mboga za nini? Mboga za nini? Najua nataka kuambia kwamba kula vizuri ina refresh akili.
Kweli.
Yaani mtu anakuwa na akili nzuri. Anakuwa na akili nini?
Nzuri.
Anakuwa na akili nini?
Nzuri.
Hebu sema kula vizuri.
Kula vizuri.
Hebu sema tena kula vizuri.
Kula vizuri.
Wewe nenda leo kafanye nani? Kafanye research. Kafanye nini?
Research.
Research. Nataka nikwambie kwamba tunapoenda kusherehekea Yunani Pasaka, hata ugomvi kwenye nyumba wiki nzima utapotea. Kwa nini utapotea? Maana bajeti nzima ile pale, yani watu wamekula vyakula vile, yani vyakula vile vya tofauti tofauti vinaleta furaha. Vinaleta nini?
Furaha.
Pale hata kama ni mchovu mchovu pale naye anaonesha nani? Anaonesha nani? Anaonesha nani? Mmesahau sawa, anaweza kaleta mbuzi nani? Mbuzi mzima akamweka pale ndani pasiwe na furaha.
Wanakuwa na furaha.
Bwana Yesu msaada. Bwana Yesu msaada. Mungu wa mbinguni afanye nini? Atusaidie sana. Hebu sema tena msingi.
Msingi.
Hebu sema tena msingi.
Msingi.
Kwa hiyo yule jamaa mtoto wake wa kwanza amekufa, alikuwa hajajua. Amekufa mtoto wa pili hajafanya nini? Hajajua. Mwishoni huku ndo anakuja anaambiwa bwana nani Elisha, wale watu walimsumbua sana pale, akakasirika. Alipokasirika akasema kwamba alaniwe mtu yote atakayejenga Yeriko, atakayejaribu kujenga hapa atasimamisha nani msingi wake, atafiwa na mtoto wake wa kwanza wa kiume. Akasema na akimaliza atasimamisha malango ya mji kwa kufiwa na mtoto wake wa mwisho. Yeye jamaa yuko kichwa kichwa juu lolote, yeye akaanza kujenga tu. Akaanza kufanya nini?
Kujenga.
Ukimalizia hapo nani imeeleza kabisa. Sawa sawa na neno la Bwana lililonenwa na nani? Na Elisha. Bwana Yesu sana. Ndio maana maneno ya mtu wa Mungu ni hatari sana. Ni nini? Anaweza akayasema leo ukaona kama hayana matokeo yoyote au hayafanyi kazi, lakini nataka nikwambie kwamba hilo neno linashughulika, ni lazima litakwenda na mtu kwa jina la Yesu Kristo. Sema hawatuwezi kwa jina la Yesu Kristo. Sema huo msingi mbovu, sema umevunjika vunjika kwa jina la Yesu Kristo. Sema na ukataa msingi wa mama, sema na ukataa msingi wa baba, hiyo misingi aina yote ya mateso, sema leo ninaikataa, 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 sema fire. Bwana Yesu sana. Na katika watu ambao wanapata tabu ni wanawake. Unajua mwanamke unaweza kubebeshwa misingi ya nani? Ya nani ya mume wako. Unaweza kubebeshwa nini? Lakini mwanaume kwa kweli ni sehemu chache sana kubebeshwa misingi ya nini? Ya mke wake. Ni nini? Ni nini? Nenda kamwangalia Akani.
Akani alivyoiba vile vitu, akachukuliwa mke wake, akamwambia twende mkapigwe mawe. Wakachukuliwa watoto, akamwambia twende mkapigwe mawe. Hebu nionyeshe kwenye Biblia wapi mwanamke alivyo nani, alafu akachukuliwa mpaka na mwanaume. Kwa hiyo unaweza ukakokotwa hapo, unaambia nini? Anasema baba sana kuna jambo amelifanya. Twende. Twende. Sasa mimi sijui, anasema hujui ni mwili mmoja, twende. Kwa hiyo wakati mwingine unaposhughulikia misingi, shughulika sana na upande hata wa mume wako. Usikangane tu misingi ya nini?
Ya kwetu.
Ili misingi ya kupata wa mume wako sio ikafanya nini? Ikakuburuza. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Hebu sema Baba wa mbinguni.
Baba wa mbinguni.
Hiyo misingi aina yote ya yule baba, ya yule baba inayoleta mateso. Haraka. Sema leo nimejenga. Leo nimejenga nyumba yangu mimi kwenye mwamba imara. Sitikisiki tena kwa jina Yesu. Sema sitikisiki tena kwa jina Yesu. Hiyo misingi ya kuolewa na kuoa, kuchelewa kupata uzao, hiyo misingi bomoka haraka. Bomoka haraka. Bomoka haraka. Unakuta msingi mwingine mpaka waende kwa mganga kwanza ndio wapate mtoto. Au mpaka waje dawa za mitishamba ndio wapate nini? Ndio wapate nini? Ndio wapate watoto. Sema misingi imebomoka kwa jina la Yesu Kristo.
Misingi imebomoka kwa jina la Yesu Kristo.
Ehe, tumeangalia mtu mwenye akili atafananishwa na nani? Ehe, na mtu aliyejenga nini? Ehe, ngoja tukamwangalie mjinga sasa. Tukamwangalie nani? Ehe, tuendelee.
Na kila asikiaye maneno yangu
Na kila asikia maneno yangu asiyafanye
asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu
atafananishwa na mtu mpumbavu
aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga.
aliyojenga nyumba yake Juu ya mchanga.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Yaani kile kishindo kikipigwa mpaka kule upale wanasikia. Tili. Yaani, nyumba ya Kapesa imeanguka. Nyumba ya Kapesa imeanguka. Nyumba ya Kapesa imefanya nini? Ndoa ya Kapesa imeanguka. Watu wanaweza kufanya nini? Watu wanaweza kusema sema. Hebu sema Bwana Yesu, mimi nitasikia maneno yako. Nikafananishwa na mtu mwenye akili. Nitayashika maneno yako na nitajenga hiyo nyumba kwenye mwamba imara. Hata watoto wangu elimu yao watajenga kwenye mwamba imara, kwenye mwamba imara. Hao watoto wote tunakataa kuishia form 4. Tunakataa, tunakataa kwa damu ya Yesu. Wataburuza form 6 na form 5, wataiburuza kwa jina Yesu. Wataenda na chuo, watafikia na malengo, watafikia na malengo. Hao vijana, hao vijana na hiyo bastola ya miguu ya kuku, tunakataa hiyo misingi. Ndio tena lile paja siweza kaligeuza likawa bastola. Eh? Kaligeuza likawa nini? Eh. Mimi anaonyesha mkono. Haya, tembea mwendo wa mateka na wewe. Sema tunakataa.
Tunakataa.
Sema tunalaani hiyo roho.
Tunalaani hiyo roho.
Sema watoto wetu wanasoma.
Watoto wetu wanasoma.
Sema wanafikia malengo. Sema wanafikia malengo.
Wanafikia malengo.
Sema wanafikia malengo.
Wanafikia malengo.
Mungu wetu unatufundisha kuanza na kumaliza. Sema wanamaliza. Sema wanafikia malengo kwa jina la Yesu.
Wanafikia malengo kwa jina la Yesu Kristo aliye
Sema tunakataa hizo mimba zisizo na utaratibu, tunazikataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Akipigwa lile bastori unashangaa mtoto ana nini? Hataki tena kwenda shule. Hataki kwenda nini? Hataki tena kwenda shule. Tayari inaanza kuwa shida. Mtoto tu anaanza tu nani? Hataki kwenda shule, mara anashangaa anaumwa. Unaanza kufanya nini? Kumbe amepigwa risasi. Ile risasi haikutokea upande wa pili. Ilibaki huko huko. Ilibakiwa nini? Ilibakiwa huko huko ndani. Kwa hiyo kama kuna misingi hiyo kwenye familia leo vunja. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna misingi ya pengine ya kupata mimba tu ovyo ovyo na nini. Vunja hiyo misingi ambayo imesimama kwenye nini? Kwenye familia, jifanyie tathmini, fanya tathmini kwa ndugu zako. Si walikatisha masomo, waliyakatishaje? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Fanya nini? Tathmini. Ndio maana nataka kuambia kwamba niombe wazazi, pateni muda wa kukaa na watoto na kuwafundisha na watoto. Mpate nini? Mpate nini? Muda. Lakini msingi wetu leo hapa ni kuvunja kila misingi ambayo imesimama kinyume na maisha yako, ambayo inakufanya unakuwa na maisha ya shida, ambayo ni misingi ya magonjwa. Misingi ya nini?
Magonjwa.
Misingi ya nini?
Magonjwa.
Yaani unaumwa tu bila utaratibu, unaumwa bila nini? Hiyo misingi inafanya nini? Unaivunja. Maana wakati mwingine unaweza kushangaa imetoka macho, unashangaa imekuja sikio. Imetoka sikio imekuja meno. Unaumwa bila nini? Yaani adui anacheza hapa hapa usoni tu, anacheza nini? Anacheza nini? Unaumwa bila nini? Bila utaratibu, bila nini? Bila utaratibu. Hebu sema tena bila utaratibu.
Bila utaratibu.
Hebu bila tena, sema tena bila utaratibu.
Bila utaratibu.
Sema tena bila utaratibu.
Bila utaratibu.
Ndio maana kuna mama mmoja alikuja hapa, aliniletea risiti. Hivyo zile risiti nilikupa za hospitali, nilikupa au nilibaki nazo? Niliziweka wapi? Yaani ameniletea bunda hivi ya risiti, ameniletea bunda nini?
Risiti.
Bunda la nini?
Risiti.
La risiti ambazo amehangaika nazo kujitibu, yaani anaumwa bila utaratibu, anaumwa nini?
Bila utaratibu.
Hebu sema tena kuumwa bila utaratibu.
Kuumwa bila utaratibu.
Hebu sema tena kuumwa bila utaratibu.
Kuumwa bila utaratibu.
Sema tena, nimezikuta. Nimezikuta. Unaona haya marisiti yote. Hebu njoo muone, njoo, njoo, njoo muone. Toa si. Au unaogopa utaumwa bila utaratibu? Usiogope. Usiogope. Si unaona nani? Hebu zisambaze. Ulisema utaleta na zingine ziko wapi?
Nilisema zingine nilinunua dawa bila kupewa risiti.
Zingine ununua dawa bila kupewa nini? Njoo hapa, njoo. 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 Sogea. Kwa hiyo hizi risiti zote za kwako, hebu nani? Zote za kwako. Na labda ulikuwa unatibu kitu kimoja au ilikuwa?
Ndio nilikuwa natibu kiuno, natibu na magoti.
Unatibu, ulikuwa unatibu kiuno na magoti.
Na magoti.
Kwa hiyo hizi risiti zote, labda katika kutibiwa kwa kutumia hizi hela zote, ulipona? Ukupona?
Sikupona.
Si. Chukua kamera sana sana.
Zona.
Akihangaika kufanya nini? Kujitibu. Yaani kwa inapokuambia kwamba iko misingi ambayo shetani anaweza akaweka, unaumwa bila nini? Unaumwa bila nini?
Utaratibu.
Utaratibu. Kwa hiyo labda ulikuwa ukinywa dawa unapata nafuu.
Ukinywa dawa unapata nafuu, lakini dawa zikiisha Unarudia pale pale.
unarudia pale pale. Labda na dawa labda ambayo ulikuwa unanunua kwa bei ya chini kabisa ni shilingi ngapi?
Kwa kweli hamna dawa ya bei ya chini, kuanzia 40,000.
Kuanzia 40,000. Sasa upiga mahesabu hizi nani hivi, asinge mama watu wasingepata kiwanja. Labda ambao umenunua bei ya juu shilingi ngapi? Hapo umenunua kwa bei ya juu kabisa.
Yaani niliyoambiwa bei ya gari niliambiwa shilingi 80,000 ndio sikuenda tena.
Bei ambayo aliambiwa ile 50,000 alikuwa ameizoea zoea. Sasa wakaona kusema kwamba
80.
80 huku 40 alikuwa amezoea, 50 hapa alikuwa amezoea. Sasa wakaona wampandishie kiwango. Wakaona wampandishie nini?
Kiwango.
Yaani shetani hapo kutetea matatizo ya kuumwa bila utaratibu, anachokifanya akiona hapo una umudumu anaendelea kupandisha taratibu, anaendelea kupandisha nini? Anaendelea kupandisha taratibu. Ndio maana akamtoa kwenye 40 akampeleka kwenye 80. Akapeleka kwenye nini? Kwenye nini? Sasa alipopeleka kwenye 80, mama watu wakasema, sasa nani labda nani kwani ulikuwa hujaenda pale kwenye maombi sehemu nyingine?
Hapana, sijaenda kwenye maombi. Sema ni hospitali nilikuwa ninaenda tu tofauti tofauti, lakini hapa hamna.
Kuna nani, kuna swala umeenda zingine tofauti tofauti ambazo zile zake hapa hamna.
Hamna.
Na kwenye kule ulikuwa nakupa dawa.
Ndio, dawa ndio
Labda ukifanya tathmini labda sehemu ambazo umeenda ukanunua dawa au ukalipiwa, ni zinaweza kufika labda hata risiti hata tano hata sita.
Kule nilikuwa sichukui risiti, sema nilikuwa natibiwa tu, napewa dawa naondoka.
Unalipa hela kesho huko unatumia bima.
Nalipa hela kesho.
Labda natoka labda ulivyoombewa wewe unasikiaje?
Nasikia vizuri.
Unasikia vizuri.
Labda ambacho ulikuwa huwezi sana kufanya ni kitu gani? Wakati unaumwa, wakati unaumwa.
Kwenye kufua nilikuwaga siwezi kufua tena, nilikuwa nampa mtu hela ananifulia.
Kwa hiyo maana nataka kuniambia sasa unafua mwenyewe.
Sasa hata usiku nimefua, nimechota maji ya mvua.
Ah. Kwa hiyo labda ulikuwa ukifua unapata shida gani?
Nilikuwa siwezi kuinama.
Au ulikuwa huwezi kuinama? Labda hawakukwambia labda uchukue kiti alafu uweke nguo kwenye meza ufue, hawakukwambia hivyo?
Yaani niliambiwa nisiiname kabisa kwa
Yaani uliambiwa usiiname kabisa. Kwa hiyo sasa unaweza kuinama?
nafua.
Yaani hata sasa unaweza kuinama?
Nainama vizuri.
Mwenzako aliambiwa na daktari, aliambiwa na nini? Yaani asiiname, asifanye nini?
Asiname.
Wala asifanye nini? Kwa hiyo maana hela zingine zinaenda kwenye dawa, hela zingine anamlipa mfuaji, anamlipa nini? Na kazi gani nyingine hawezi kuinama? Kupika kwa naweza.
Kupika sina kazi.
Ah, kupika unakuwa kukaa lakini. Ah, ndio ndio. Si. Kwa hiyo mkono,
Mkono
yaani hata na mkono alikuwa hawezi kufikisha kwenye sikio. Ulikuwa hawezi kufikisha?
mimi sikio nilikuwa siongeagi simu
Ah, ulikuwa?
Simu nilikuwa siongeagi na simu kwa mkono huu, nilikuwa nashikaga kwa mkono huu.
Yaani maana huu mkono ulikuwa hauwezi kuleta sikio.
Au ujifunze.
Mkono ulikuwa unafanya nini? Lakini maombi ya siku moja tu ameinama, anaongea na simu. Sasa unataka nini tena? Bwana Yesu sana. Yuko Mungu ambaye anasaidia watu. Anafanya nini? Anafanya nini? Anafanya nini? Anasaidia watu. Hebu sema tena, yuko Mungu ambaye anasaidia watu.
Yuko Mungu anasaidia watu.
Na alikuwa hawezi kulalia upande mmoja. Kwa muda gani ulikuwa unalalia upande mmoja? Nani ulikuwa hawezi kulalia pande zote?
Kama mwaka hivi mfupa huu.
Mwaka mzima huwezi kulalia upande mmoja. Mwaka mzima mwenzako hawezi kulalia nini?
Kwa sababu upande huu unauma na mkono hivi nilikuwa siwezi kulala hivi.
Kwa hiyo ina maana labda angejitokeza mtu akakushtua, ingebidi kama ilikuwa inatokea ukiwa upande, yani ungejilazimisha tu, hata kama kuna gari kule ungejilazimisha tu uende tu hivi.
Unaenda upande huu hivi. Kwa sababu upande huu shida.
Bwana Yesu amesema sana. Unaona mambo yanayotokea? Yaani mtu anaumwa bila utaratibu, hebu sema tena, bila utaratibu.
Bila utaratibu.
Maana kuumwa kwa utaratibu inaweza kujitokeza tu mafua basi kapata hapo tukaleka dawa basi ni allergy tu ya vumbi ile kama nini kakaisha. Lakini sasa unaenda hospitalini unatibiwa, tatizo liko pale pale. Tatizo liko nini?
Pale pale.
Liko pale pale. Ile dawa ikiisha unarudia tena unaendelea, unarudia tena unaendelea. Hiyo ni roho ya ufilisi au roho ya chuma ulete. Ndio shetani anachokifanya nini? Anakuunganisha, kisha kuunganisha. Kwa hiyo wewe kila unachokipata unafikiria dawa, unafikiria nini?
Dawa.
Unafikiria nini? Kwa hiyo sasa ufikiri tena mambo ya dawa.
Sitaki tena.
Afikiri tena mambo ya dawa na hataki. Kuna mwingine hapa anaumwa bila utaratibu. Uje hapa nikuondolea hapa sasa hivi nawe hapa. Pigie Mungu wako makofi, hamna anayeumwa bila utaratibu. Wote hapa wako salama kwa jina la Yesu Kristo. Basi chukua. Pigie Mungu wako makofi. Hebu sema Bwana Yesu, huo msingi wa kuumwa bila utaratibu, bila utaratibu, huo msingi sema naubomoa. Hata na mama yule anayeumwa bila utaratibu, sema tunakata huo msingi. Hata na yule baba anayeumwa bila utaratibu, sema tunakata huo msingi. Sema tunakataa mauti, tunakataa magonjwa ya chuma ulete, tunakataa magonjwa ya ufilisi. Sema leo mimi na nyumba yangu nimejenga nyumba kwenye mwamba imara kwa jina la Yesu Kristo. Sema nimejenga nyumba kwenye mwamba imara. Sema biashara naijenga kwenye mwamba imara. Sema watoto nawajenga kwenye mwamba imara. Sema hawatatikisika. Mpe Mungu wako makofi kwa jina la Yesu Kristo. Muongezee tena Mungu wako makofi. Bwana Yesu sana. Nimekupa neno la Mungu na Mungu anakwenda kukusaidia. Tunataka tuende tukamwombe Mungu, na Mungu wa mbinguni atakwenda kukutendea kitu kikubwa. Tusiwaachie tu watu kwenye mitandao wawe Mungu anawatendea, alafu wewe ukabakiwa kuwa vile vile. Mungu wa mbinguni afanye kitu kwenye maisha yako. Mpaka tunafika mwezi wa 4 hapa, Pate watu kadhaa hapo wanasema kwamba Mungu amenitendea kwenye yale maombi ya kuvunja misingi. Mungu anaenda kuvunja misingi. Hata unayetufuatilia huko kwenye vyombo vya nani, Mungu atavunja kwenye YouTube, kwenye Facebook, atavunja hiyo misingi ya mateso na utakuwa salama kwa jina la Yesu Kristo. Utakuwa nini? Utakuwa nini? Salama. Utakuwa salama. Hebu sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, leo nimelisikia neno lako. Sema leo nimelisikia neno lako. Na umesema anayesikia maneno yangu na kuyashika atafananishwa na mtu mwenye akili, mwenye akili, mwenye akili ambaye amejenga nyumba yake kwenye mwamba ulio imara ambayo hautatikisika hata milele na milele. Tunaona wale mabinti wanne, tunaona wale mabinti wanne. Mungu anamwambia Musa kwamba hawa wana haki, hawa wana haki. Leo hii yako mambo niliondolewa haki kwenye familia yangu, wanasema sistahili kwa sababu ni mtoto wa kike. Sema hiyo haki na mimi naipata, na mimi naipata, na mimi naipata, na mimi naipata. Sema sitatembea gizani tena, sitatembea gizani tena, sitatembea kwenye mashimo tena, sitakaa kwenye magereza tena. Sema hiyo misingi bomoka, sema hiyo misingi bomoka, ya kula chakula chochote, ya kula chakula cha shida, ya kula chakula cha taabu, hiyo misingi bomoka, hiyo misingi bomoka, hiyo misingi bomoka. Sema leo naibomoa kwa jina. Sema leo naibomoa kwa jina la Yesu. Sema misingi ya kusemwa, misingi ya kukatishwa tamaa, leo ninaikatakata. Misingi ya kutokuwa na akiba, leo naikatakata, leo naikatakata. Lazima niwe na pesa, lazima niwe na akiba, lazima niwe na akiba, lazima niwe na akiba. Sema hiyo misingi bomoka haraka, bomoka haraka, bomoka haraka, bomoka haraka kwa damu ya Yesu Kristo. Najua tembea mtu ambaye ana hela na mtu ambaye hana hela kuna tofauti. Na kwa nini? Mtu ambaye hana hela hajiamini. Afanya nini?
Hajiamini.
Na mtu ambaye hana hela anaumwa sana na njaa. Anaumwa sana nini?
Njaa.
Lakini mtu ambaye ana hela hata njaa inamuogopa. Unafanya nini?
Inamuogopa.
Maana akigeuza tu hivi anaweza akachukua tikiti pale, akaituliza akasema unaniambia nini? Huna sasa unafanya. Huna unafanya nini? Nataka nikwambie hata mkienda kwenye msiba lazima mdomo wako utakauka kweli kweli, maana unasubiria tu kile chakula cha nini? Cha msiba. Lakini unaweza wakienda wakifika pale sio anasema sisi ni chaji basi sio nini? Ana nani? Anakula robo kwanza ya nani? Anakula nusu ya nani ya kuku au anakula supu, anakula nini? Anakula nini? Akifika kule kwenye nani kule hata akichelewa kwenye kuzika hana manunguniko. Lakini utabakia tu huyu jamani, huyu padri jamani, huyu hajui kwamba tumetoka mbali. Basi hebu simama njoo tumuite Mungu. Pale ninapokaa ule msingi kwenye kiwanja changu leo nimeikamata hiyo misingi, iwe ni ya kufiwa na watoto, iwe ni ya kufiwa na watoto, iwe ni ya magonjwa, iwe ni ya hasara, iwe ni mateso, leo naifuata hiyo misingi. Neno la Bwana linasema, Bwana ni lungu langu na silaha za vita, na silaha za vita nitavunja vunja magari yao, farasi zao, farasi zao. Leo nawafuata, napiga na vunja vunja hiyo misingi, napiga na vunja vunja hiyo misingi, piga na vunja vunja hiyo misingi. Leo na vunja vunja hiyo misingi ambayo imesimama kwenye biashara pale, tunavunja kwa damu ya Yesu. Hiyo misingi tunaivunja, tunaisambaratisha kwa damu ya Yesu, tunaikatakata kwa damu, katilia mbali kwa damu ya Yesu, kata hiyo misingi kwa damu ya Yesu, kata kwa damu ya Yesu, shambulia kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu wako amekubariki. Msingi wenu tunayokushikilia, uwe wa baba tunaukata, uwe wa mama tunaukata, uwe wa bibi tunaukata, uwe wa shangazi tunaikatakata hiyo misingi yao leo tunaikatilia mbali kwa damu ya Yesu Kristo. Leo nafanya vita na kila aina ya misingi, leo naisambaratisha, leo ninaikatakata, leo kakasaka tunaikatakata kwa damu ya Yesu Kristo. Tunasambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo hiyo misingi yote ya mashetani, hiyo misingi yote ya kiganga tunaikatakata kwa damu ya Yesu, tunaishambulia kwa damu ya Yesu, tunaishambulia kwa damu ya Yesu, tunaiangamiza kwa damu ya Yesu, tunakatakata sasa hiyo misingi yao yote ambayo imesimama katika ulimwengu wa kiroho ya kupata kwa faida kidogo, Ya kupata kwa faida kidogo, ya kukosa wateja. Piga hiyo misingi katakata, piga hiyo misingi katakata. Usikubali shetani akuhamishe akili yako, usikubali shetani akuanze kukuhamisha, aanze kukutabisha hapa. Nenda shughulika na misingi, nenda kushughulika na misingi. Mungu wa mbinguni anasema ni Mungu atakayekufundisha ili mama upate faida, ili baba upate faida. Umesoma lazima upate kazi, umesoma lazima upate kazi, lazima upate kazi kwa jina la Yesu, lazima upate kazi kwa jina la Yesu. Hiyo misingi ya kuharibu mimba leo naikatakata kwa jina la Yesu. Hiyo misingi ya utasa leo naikatakata kwa damu ya Yesu. Hiyo misingi naikatakata kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo misingi ya kucheleweshwa tunaikatakata kwa damu ya Yesu, tunaikatakata kwa damu ya Yesu. Jambo ambalo linatakiwa leo wenyewe nakupeleka mpaka kesho, piga kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo misingi ya kucheleweshwa tunaikatakata, tunaikatakata. Iliyosimama kwenye ndoa, iliyosimama kwenye familia, ninaikata sasa, ninaikata sasa, ninaikata sasa. Hiyo misingi naikata, hiyo misingi naikata. Misingi ya kishetani tunaikatakata, hiyo misingi ya mauti tunaikatakata, hiyo misingi ya mateso tunaikatakata, hiyo misingi naikatakata, katilia mbali kwa damu ya Yesu. Leo tunakatakata misingi mibovu, hiyo misingi mibovu iliyocheleweshwa kwa damu ya Yesu. Tunaona hata Elia mwenyewe akapatengeneza, akamtengea Bwana madhabahu, akapatengeneza ile madhabahu iliyobomoka, ile madhabahu iliyobomoka. Bwana Yesu, hiyo misingi aina yote ambayo imetuchelewesha, imetuchelewesha, imetuweka kwenye umaskini, imetuweka kwenye laana, imetuweka kwenye mikosi, hiyo misingi sasa tunaibomoa kwa damu ya Yesu, tunaibomoa kwa damu ya Yesu, tunaibomoa sasa, tunaikatakata, tunaikatakata msingi wa aina yote Bwana ambao unamtesa yule mama kwenye lindoo la mashetani, kwenye lindoo la kipepo, tunakatakata hiyo misingi, tunaisambaratisha sasa, tunaisambaratisha sasa, tunapeleka moto kwa damu ya Yesu. Kila aina ya mateso tunasambaratisha kwa jina la Yesu. Anajaribu kumsumbua hata kwenye jambo la hela, tunakatakata hizo nguvu zao, tunazisambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo. Leo nafanya na mashetani, nafanya vita na mashetani. Hiyo misingi ya kichawi ya yule baba tunaikatakata, tunaiteketeza sasa, tunaichoma moto sasa, inaiangamiza kwa damu ya Yesu. Tunakamata hiyo misingi yao, tunaivunja, tunaivunja kwa damu ya Yesu, tunaivunja kwa damu ya Yesu, tunaivunja kwa damu ya Yesu. Hiyo misingi kwa jina la Yesu ya kuanguka chini na kuteguka kiuno, tunavunja hiyo misingi, tunaivunja kwa jina la Yesu. Hiyo misingi yote ya kuanguka kwenye mipapayo tunavunja, tunavunja kwa damu ya Yesu, tunavunja kwa damu ya Yesu. Misingi ya aina yote ya kuyumbishwa, ya kucheleweshwa, tunaivunja vunja, tunaikatakata. Hiyo michungu ya aina yote ya kulishwa mavyakula tunaikata, tunaikatakata sasa, tunaivunja kwa damu ya Yesu, tunavunja vunja kwa damu ya Yesu Kristo, tunavunja vunja kwa damu ya Yesu, tunapeleka hiyo misingi pale kazini kwake, misingi yote mibovu ya mateso tunaikatakata kwa damu ya Yesu, ya kucheleweshwa ile kesi tunavunja vunja hiyo misingi, tunaikatakata kwa damu ya Yesu. Misingi aina yote ya kuyumbishwa kwenye kesi tunaikatakata, tunaivunja vunja, tunaiteketeza kwa damu ya Yesu Kristo. Napeleka upanga wa Roho Mtakatifu, ninakatakata, tunakatakata kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nakata hiyo misingi ya kishetani imwachie yule mama, tunaikatakata kwa damu ya Yesu, tunaikatakata kwa damu ya Yesu. Napeleka upanga wa Roho Mtakatifu, inakata sasa hiyo misingi, tunaikatilia mbali, tunaiteketeza, tunaivunja vunja, tunaiteketeza kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakatakata hiyo misingi, tunapeleka upanga, katakata misingi ya kishetani, katakata misingi ya umasikini, tunakatakata hiyo misingi kwa damu ya Yesu, tunakatakata hiyo misingi kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu amekuinua, Mungu amekubariki. Hao walioshikilia hiyo misingi yako, katilia mbali kwa damu ya Yesu, katakata kwa damu ya Yesu, katilia mbali kwa damu ya Yesu. Vunja hiyo misingi, vunja hiyo misingi, vunja hiyo misingi, vunja hiyo misingi, vunja hiyo misingi. Tunaikatilia mbali, tunaikatilia mbali kwa damu ya Yesu. Hiyo misingi yao naiangamiza kwa damu ya Yesu. Tunaipelekea moto, tunaiteketeza sasa, tunaikatakata sasa. Hiyo misingi ambayo imesimama katika ulimwengu wa kiroho tunaikatilia mbali kwa damu ya Yesu. Hiyo misingi ambayo imemshikilia kijana asioe, tunaikatakata kwa damu ya Yesu. Iliyomshikilia kijana asipate kazi, tunakatakata, tunaivunja leo, tunaisambaratisha, tunaiteketeza, tunaiteketeza. Hiyo misingi ya magonjwa tunaikatakata, tunaiteketeza, ambayo inaleta magonjwa, ambayo inaleta mateso, tunaikatakata kwa damu ya Yesu Kristo. Tumepeleka upanga wa Roho Mtakatifu, tunakatakata magonjwa yote ya kimisri, magonjwa yote ya kishetani, tunayakatakata kwa damu ya Yesu, tunakatakata kwa damu ya Yesu, tunakata kwa damu ya Yesu. Hiyo misingi yao leo ninakata kwa damu ya Yesu. Nenda, nenda, usizunguke tu, nenda, nenda, kata hiyo misingi, kata hiyo misingi. Unaota mandoto mabaya usiku, kata hiyo misingi ya leo naikatilia mbali kwa jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Hiyo misingi iliyosimama mbele yangu tunaikatakata, tunaikatakata. Iliyofuatilia watoto wetu shuleni tunaikatakata, hiyo tunaivunja, hiyo tunaivunja, hiyo tunaivunja.
Hiyo tunaivunja, hiyo tunaivunja kwa damu ya Yesu. Hiyo misingi aina yoyote ya maisha ya shida, ya maisha ya tena mateso, tunapeleka upanga, nenda na upanga, kata kata, nenda na upanga, kata kata. Sema leo ninakata, sema leo ninakata kila misingi aina yoyote tunaikatilia mbali kwa damu ya Yesu, tunaisambaratisha, tunaiteketeza kwa damu ya Yesu Kristo, tunaikatakata kwa damu ya Yesu Kristo. Tumevunja vunja hiyo misingi yao, tumeiteketeza, tumeiangamiza kwa damu ya Yesu, tumeiangamiza kwa damu ya Yesu, tumeiangamiza kwa damu ya Yesu, tumeiangamiza kwa damu ya Yesu.